Habari zenu guys, mimi niko poa, namshukuru Mwenyezi Mungu. I go by the name Kujanja Pro. Na hapa ndo Gapawa TV online kwenye exclusive interview tupo na Darling Queen. Au sio bwana? Na mama vipi?
Poa.
Kwa poa.
Niko poa.
Isha vipi lakini?
Safi.
Mbona umepoa sana?
Kawaida.
Labda tungependa kujua kwamba kazi zinaendeleaje kwa sasa hivi.
Kazi zipo ila kasi imepungua kwa kiasi kikubwa sana.
Labda tungependa kujua kwamba hadi kazi ipungue, labda unahisi ni kitu gani?
Naweza nikasema labda muda mwingine makazi ndo amesababisha kidogo, amezingua kidogo.
Labda tungependa kujua kwamba tofauti na kwanza na kazi ya usanaa ya kwenye Vixen, labda Darling Queen huwa ana issue gani tofauti na kazi ya kwenye Vixen?
Mimi nilikuwa na kazi yangu nilikuwa nauza mafuta ya essence na pikipiki na zenyewe najua zikafungiwa na nilikuwa nimeacha kwanza, nimesimama.
Labda tungependa kujua kwamba kwenye swala ya usanaa ambao mpo kwenye Vixen na wasanii, labda mshaongea na makazi kuhusu swala la kazi ya music hapa kambini.
So mimi sijui na mimi hivyo sio skinabio, labda wakuongea nani wale watu, maana mimi ni video vixen, mimi ni mtu ambaye napigiwaga simu tu, uko wapi sehemu fulani, njoo ufanye kazi basi. Lakini habari ya mimi kuongelea hiyo issue,
Labda tungependa kujua kwamba Darling Queen ni mtu wa design gani?
Mimi ni watu tu ambao sina kama kuna mtu labda mtu anianze, lakini kwa mimi so vitu vyangu.
Lakini pia tungependa kujua kwamba changamoto ambazo huwa unapita kwenye kazi ya kwenye Vixen huwa ni zipi na huwa unazikabili vipi kama wewe?
Naam.
Tungependa kujua kwamba kwenye kazi ya kwenye Vixen huwa unapitia changamoto gani ambazo hizi hapa ni ngumu na unazikabili vipi?
Changamoto zilikuwepo kipindi bado naanza, maana kuna muda mwingine shuta anakuwa ni mkali kama spy vile au tolo anakuwa mkali, lakini zamani nilikuwa na ile tabia ya kukasirika, lakini nikuja nazoea zoea nikaanza kuona kama ni kawaida tu. Kwa hiyo sasa sina changamoto yoyote, nishaanza kuchukulia kila kitu kawaida sana.
Labda tu tuanzie tu nyuma kidogo kuhusiana na kazi ya kwenye Vixen, labda aliyekupa muondoko wa kwenye Vixen ni nani?
Muondoko kwenye video au kuanza kuingia kwenye video vixen?
Yes, ina maana kuanza kazi ya kwenye Vixen.
Rafiki yangu.
Labda alikushawishi hadi akafika tu akakubali kazi ya kwenye Vixen.
Oh, yani niliwahi kumsindikizaga mara kwanza sehemu ambayo alikuwa na shoot kama set. Sasa ilikuwa inabidi video vixen wewe wawili. Ikabidi na mimi ule mwenzake kujaga, ikabidi na mimi niingie pale. Basi tu akaambia mwanangu naweza, so kama ndio kufanya hivyo unaweza, kwa nini usiendelee? Nikawa na ile na nikajikuta nimezoea tu na mpaka hivi. Nishazoea.
Na labda tungependa kujua kwamba nyumbani kwenu amekuchukulia kuhusu kazi yako kwenye Vixen.
Naam.
Nyumbani kwenu, wazazi wako, ndugu zako, labda wanachukuliaje kuhusu hiyo kazi ya kwenye Vixen?
So ni kazi ambayo mimi napenda, ni kazi ambayo inaniingizia kitu. Kwa hiyo kufanya kazi ya video vixen so ndo familia inaweza ikakataa, maana ile ni kazi kama kazi nyingine. Inanisaidia, si unajua sema singomaza. Napofanya kazi kama hiyo inanisaidia kidogo kwenye mambo yangu.
Lakini Oprah aliposti status yake na maandishi, alisema kwamba hapa kambini wa Vixen ni wengi sana, lakini kuna wale ambao hawapati content ya kufanya kazi kwenye Vixen. But alikutaja wewe pia ni Darling Queen. Labda hiyo issue inakaaje?
Mimi sijui na sitaki kufuatilia mambo yake kwa sababu ya kila mtu ana issue zake. Oprah gani aliongea kwa maunyama ama brandi? Mimi sijui Oprah gani, maana
Oprah Maunyama, yes Maunyama.
yule mwigizaji. So mimi sijui mambo yake maana ni mwigizaji. Mimi najua ni mwigizaji na ni video vixen. Kwa mimi sijui kona zake ambazo anafanya sasa hivi. Lakini mimi kazi naifanya.
Lakini kiuhalisia kabisa ukitia Oprah Mabrand na Darling Queen, hipo ambaye unaweza kutofautisha au inakaaje issue? Hivi mtu atokee kwamba bana nataka nimpate kwenye Vixen ambaye yupo makini kwamba ambaye yupo Darling Queen na Oprah Mabrand. Vipi unaweza kutoka hapo au vipi?
So mimi sijui, maana muda mwingine naweza nikasema Oprah ameanza mbele yangu kazi. Oprah ameanza mbele yangu kazi. So unaweza ukaanza na mtu akaja nyuma akaja kukushinda. Kwa mimi siwezi nikajua labda msanii mwenyewe aseme, maana mimi muda mwingine ananipigia simu. Wasanii ambao nishawahi kushuti nao sana mpaka mbeni ni Nyago. Ndio nishashuti naye sana sana kuzidi wasanii wengine hapa camp.
Labda tuanze hapo kwa Nyago hapo. Labda Nyago alikukubali vipi hadi kafika tu kwamba ukafanya naye kazi za kutosha?
So damu zetu labda Zinaendana.
Unajua Nyago ni mtu ambaye ana bandi zake hapa kambini, yani sio hapa kambini tu, hadi town huko Kongo nini, na ni mtu ambaye anafahamika sana. Na labda huwa unajisikiaje ukifanya kazi na Nyago?
So ni kawaida tu, nikisasa nafanya kazi na msanii mwingine, si ni vitu vya kawaida tu, japokuwa ana brandi nini, hiyo ni sahihi ana brandi, lakini niseme kwa kutoka kwangu Video Vixen mpaka nikakua sana ni Spy kwa shooter Spy. Siwezi nikadanganya kabisa, Spy mimi ndio alinikuza sana kimziki Video Vixen.
Labda tu tuwe kwanza hapa kwa Nyagomeni kwanza. Labda kwenye upande wa malipo, labda Nyagomeni huwa anazingatia sana au vipi?
Nyago anakuwa mtu katika malipo, hata akiondoka asipokulipa ukifika, yani kuna muda mwingine ule ni binadamu waga anajikuta amesahau, amepanda tu boda. Unamuuliza Spice pana kwambia hii yeye Nyago kukuachia. Hapana kuniachia. Kama kuna kipindi fulani nilikushoot naye. Sasa kwa akuliachaga hela. Ikapita siku mbili. Mimi nikajua labda atanipigia. Alafu naye kula kamute. Ndio nikawa nimemkumbusha. Maana ilikuwa nyimbo ambayo ilikuwa ninashutia 30, alinitumia 45,000, maana alinisumbua. So ni mtu hivyo lakini jamani.
Yes. Lakini Darling Queen, tungependa kujua kwamba tofauti wa Nyagomeni na watu wengine ambao ushawahi kufanya nao kazi sana hapa kwetu Nyarugusu Camp, sawa? Tofauti uko wapi, kimalipo au usumbufu kwenye kazi au vipi?
Hamna usumbufu wote, wote ni vile vile tu, lakini ni kuendana damu tu, yani tunaendana damu muda mwingine. Wapo ambao wanaongeleaga mabaya, lakini mimi toka nianze shooting sijawahi kuona ubaya wake.
Okay. Labda tungependa kujua kwamba wewe na Spy mlifahamiana vipi?
Mimi na Spy tulifahamiana kupitia Mika, mwa director hivi ambao anashoot ma movie. Ndio nilikuwa na shoot movie kipindi fulani. Sasa kukawa imwa ngoma hivi yenye ilikuwa inabidi kuonekane waigizaji waigize mle kwenye ile ngoma. Ndio akanichagua mimi, si nishawahi kuigiza. Akanichagua mimi na Oprah Mabrandi. Kabidi tucheze zile scene pale. Ndio tukawa tumefahamiana na nani? Na Spy.
Kwenye tasnia ya uigizaji kipindi ambacho kuna mnashuti, labda ulipitia changamoto gani ambazo ulishuti hapo nani?
Katika uigizaji mimi nilipitia changamoto ya kuwa serious, nilikuwa siwezi kuwa serious. Oh.
Lakini pia kipindi mpo na Oprah Mabrand, labda mlikuwa mpo fresh kimaongezi, alikuwa mtu kila mtu alikuwa amejikuta kimabrand au vipi?
Oprah ndo, yani nishakuwa na marafiki wengi, lakini Oprah mimi rafiki yangu. Kuna marafiki zetu, alafu kuna rafiki yangu mie. Oprah yule ni rafiki yangu mie.
Kwa akisema figisu.
Tugombane, tufanye nini, tutukanane, lakini ule ni rafiki yangu mie.
Lakini pia kwamba mtu akipenda kujiunga kwenye tasnia ya Queen Vixen, labda anatakiwa awe mtu wa style gani?
Na be?
Hivi mtu akipenda kuwa Queen Vixen anatakiwa awe mtu wa style gani?
Ni wewe sana kujiweka kwako. Kama sasa hivi nimetulia, mtoto wa watu, mambo masherehe masherehe nimeacha. Mambo ya
Lakini pia kwamba hapo kwenye sherehe hapo tungependa kujua kwamba kwa nini umeacha kazi ya sherehe, kwenda kwa masherehe sana sana, kwa nini umeacha?
so tumekuwa sasa tunachia wengine bwana. Kila siku sisi tu, kila siku sisi.
Kwa mnafanya
Na sana bidi tupunguke kwanza. Nishakuwa bwana.
labda kuna sababu ambayo umesababisha wewe uache, labda wanaume wa kule yani kule kwenye masherehe nini, labda wameangushwa sana, labda nini wanakuzingua kimalipo nini, unajua?
Amna, sijisikii tu kwenda kwa masherehe sasa hivi nimeachana na hayo mambo. Nikijisikia kwenda nitaenda. Lakini bado kindi taanza enda mwakani.
Darling Queen, ningependa kujua kwamba hivi nikipenda kuchukua kwenye kazi yangu ya music uwe Queen Vixen wangu, naenda shilingi ngapi ili nikupate?
Inategemeana na mavazi na kuaje. Mavazi ambayo nitavaa katika hiyo ngoma yako.
By the way, mavazi lazima upate. Sasa kimalipo sasa. Unajua kazi ni kazi na kazi bila kazi haiendi. Sasa kimalipo labda.
Ndio naongelea malipo ni tofauti na mavazi ambayo umevaa. Naweza nikavaa kawaida tu, mara dera hivyo waga ni 30,000. So mimi sasa nikajigamba sijui mara nalipoga milioni, hapana, na kula naye ilipoga milioni kwenye kazi ya video vixen. Waga ni 30,000 kama ni mavazi ya kawaida. 40,000 mavazi ambayo ya mafupi mafupi. Ndio waga ni bei hiyo hivyo video vixen, nakwambia niko mbele ya Mungu basi.
Darling Queen, huwa unatamani uwe kama nani hapa Tanzania? Tanzania nzima na maana Bongo Flava wote ambao wapo.
Wanakujua wewe Darling Queen. Hapo kuna walio wengi sana wanafanya kazi ya Queen Vixen. Huwa wanatamani kwa uwe kama nani?
Kutamani kuwa kama mtu sio kugeuka kama huyo mtu. Labda ungeniuliza naigiaga nani ndio ningekujibu, lakini kusema eti niwe kama nani, hapo kutakuwa kuna tofauti kidogo.
Labda kwenye kazi ya Queen Vixen huwa namkubali nani kimavazi, kimapigo, kimuonekano, kwenye kazi yake?
Sister Energy.
Sister Energy. Labda Sister Energy alikushika kwa kitu gani ambacho hadi kafika mtu ukamkubali?
Anajuaga sana ile demu. Na ndio maana waga na tabia kumuigiagia.
Hivi ukipewa nafasi kwamba kukutana na Sister Energy unaweza kufanya kitu gani?
Naweza nikaenjoy kumuona, naweza nikamfurahia, maana ni mtu ambaye mimi huwaga namkubali sana.
Lakini pia tukiimagine Sister Energy ni mtu ambaye ana dance na pia ni Queen Vixen, labda kwenye kazi ya dance upo fresh.
Mimi sijui zangu kudance kwa kweli.
By the way, akiomba challenge ya wewe dance vipi, unaweza kupiga mazoezi afu ukaperform vizuri?
Labda nifanye zoezi na vitu vingine vya hivi tunashindwa kuwa serious sana. So ndio video Vixen, so kila muda utakuwa unanuna. Muda mwingi utakuwa unacheka, maana mimi ni mtu wa kucheka sana. Kwa habari za kununa nuna nashindwa sana. Ndio maana nashindwa kuigiza.
Labda una kauli gani ambayo ya kuwapasha mashabiki zetu na mashabiki zako pia?
Mashabiki zangu nawapenda na nitaendelea kuwapenda. Na nyie pia mnafanya kazi vizuri, Mungu awasaidie na awatangulie. Yasije wakuta kama aliwakuta wengine. Hivyo.
Asante sana. Kama nilivyosema guys, hapa ndo Gapawa TV Online. Cha kufanya guys, ingia pale YouTube, andika tu Gapawa TV Online. Cha kufanya ni kwamba subscribe, like na comment, tutakumbuka sana. Bye.
Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Gapawa TV. Gapawa TV.